Leo katika Stori Cheche.
Baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu sana, mzungumzia Nuh Mziwanda ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu sana, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao walifanya vizuri sana sana, na licha ya kukaa kimya, hatujui kimya wake umesababishwa na nini. Siku ya jana ameibuka na maswali mengi sana, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika comment, ameandika ujumbe wa kusikitisha ambapo aliandika hivi: naomba sana kama nikifa asije mama, baba wala ndugu yangu yoyote kunizika. Mimi naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana, naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha na kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndio furaha yako ya mwisho. So Nuh Mziwanda kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana amefunguka mengi kuhusiana na hiyo issue, na amesema kwamba siku akifa familia yake isihusike kabisa kwa chochote. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Nini shida kwa Nuh Mziwanda? Nini ambacho kimeweza kumtokea? Au ni kiki anatafuta ili aje na project yake mpya aweze kurudi mjini? Au ni kweli labda hichi kitu ambacho kinamsibu? Kwa sababu mpaka anaandika kwamba anaomba sana kama akifa asije baba na mama yake kwenye msiba wala ndugu yoyote. Yeye anachotaka tu ni serikali ndio ihusike kumzika pamoja na mashabiki zake, ihusike kumfukia katika kaburi lake. Sasa hatujaelewa Nuh Mziwanda anamaanisha nini, kwa sababu amekaa kimya sana muda mrefu katika muziki wa Bongo Flava. Je, hii itakuwa ni kiki ambayo anataka kuingia nayo au inakuwaje kuwaje? Sasa some stories ndo zikawa nyingi sana kuhusiana na hiyo issue ya Nuh Mziwanda. Vipi kwa upande wako, unafikiri nini? Unahisi nini ambacho kimemsibu mpaka anaamua kuandika kwa uchungu namna hii? Let me know. Tuma somea comment alafu nitakujibu hapo hapo. Usiache kusubscribe BM36 Media, subscribe and then like, comment and share.